Tafuta pesa uache kuitwa mlevi, kwa sababu wanasema tajiri sio mlevi, tajiri ni mnywaji. Mlevi ni yule ambaye ana mjinga mjinga, hana hela na vitu vingine vya ovyo ovyo ambavyo anakuwa anavifanya. Huyo ndiye anaitwa mlevi na anakuwa muda huo ameshakunywa pombe. Sasa unaweza ukatafuta pesa ukazipata na bado ukaendelea kuitwa mlevi, kwa sababu inategemeana pesa hiyo bado ukipata ulitumia kwa ajili ya nini, yani ulifanya nini. Sasa epuka kuitwa mlevi wa baadaye, ikiwa sasa hivi tutakuita mnywaji tu kwa sababu una chochote kitu. Tengeneza maisha yako, tengeneza kesho yako. Jengo hili hapa lina jumla ya vyumba vinne vya kulala, kimoja kikiwa ni master na vyumba vitatu vikiwa ni single, na choo cha public cha ndani na choo cha public cha nje, kwa sababu jengo hili liko na segment mbili, kuna jengo la ndani na kuna jengo la nje. Jengo la ndani lina jumla vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master, vyumba viwili single, choo cha public, sebule, dining na jiko. Lakini jengo la nje ni chumba kimoja single na choo chake cha public. Hichi ni kwa ajili ya wageni, kwa sababu hakunaga chumba cha wageni ndani ya nyumba jamani. Narudia tena, nimekuwa nikilizungumza mara nyingi sana. Chumba cha wageni kinakuwa nje ya nyumba ambayo wewe unaishi na familia yako. Sasa hichi ndio kinaitwa chumba cha wageni. Epuka matapeli, yani usije ukadanganywa, ukadanganywa, ukadanganyika. Chumba cha wageni kinakuwa nje. Sasa kwa wale ambao wanataka kuendelea kuwa walevi sasa hivi badala ya kujipanga, basi muda ni wenu na nyinyi ndio mnatakiwa kuchagua aina gani ya maisha mnatakiwa kuishi sasa hivi, au utachagua kuishi kama umheshimu baba mwenye nyumba kuliko baba yako mzazi. Ni wewe utachagua uishi vipi. Na jengo hili lina upana wa mita 12.9 na urefu wa mita 13.3. Kwa unaweza kuona jengo nalo sio kubwa sana, na of course kila kitu kimezingatiwa space, kulingana na idadi ya watu ambao watakuwa wakihudumiwa kwenye jengo hili hapa. Kwa hiyo kila kitu kipo kama ambavyo kinatakiwa kuwa sawa. Na ukiweza kuangalia hapa kwa jumla ya tofali za blocks, kama unatumia tofali za blocks unatumia tofali 3000 peke yake za katika ujenzi wa boma, lakini sio tofali za 3000 kwamba utajenga boma pamoja na msingi, hapana, kwa sababu msingi unategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo ambalo unaenda kujenga. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa bati, ukija kuangalia kwenye upande wa bati ni bati 90 za futi 10. Sawa, ikiwa tunatumia jumla ya mbao 220. Mbao 220 ni mbao za kench za juu ya bati. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo bado kuna namna ambavyo unaweza ukaliafford jengo hili hapa. Kwa hiyo ambao umepanga mpaka sasa, fanya maamuzi, kwa sababu watoto wako wataendelea kukudharau kila pale ambapo baba mwenye nyumba atakuwa akija kudai kodi yako, na wewe umeshawaambia kwamba hapo ndio nyumbani kwao, hapo ndio kunakuja kunakuwa na kizungumkuti. Inafikia hatua watoto wataanza hawatakuwa wakikuonyesha, lakini watakuwa wanakudharau kwa sababu watakuwa na wewe ni mjinga. Unawezaje kupaita sehemu ni nyumbani ikiwa wanajua kabisa mwenye nyumba ni fulani? Sasa epuka fedheha, tengeneza familia ambayo itakuja kukuheshimu baadaye. Hata pale utakapokuja kuambia kwamba mimi mwanzoni nilikuwa niko hivi, nilikuwa niko bright, nilikuwa niko vizuri, watoto wakuamini. Sio unaambia watoto kwamba mimi mwanzoni nilikuwa niko genius, nilikuwa na akili, sasa muda huo bado umepanga. Watoto kuna namna fulani wanaona kuna shida kidogo kwenye akili za baba yao. Sasa epuka mtego. Epuka mtego na ufanye vitu ambavyo vitakuwa ni vya maana kuweza kuwaonyesha watoto tu, sio kwamba kuwaambia kwa mdomo, basi hata kwa vitendo uweze kuona wewe ni mtu ulikuwa wa aina gani. Picha za muonekano wa jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kuliona hili hapa. Jengo kama hili na mengine mengi, hakikisha tu umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya videos nyingi zaidi ambazo tutaendelea kuziweka katika mtandao huo. Lakini pia mitandao mingine yote tunapost ramani huko, unaweza ukaenda ukazicheck, na kwa sababu ukiwa unafollow kwa mfano Facebook na Instagram, Twitter, huko TikTok, unapata update kila pale ambapo tunakuwa tumeweka ramani mpya. Kwa hiyo ukipata update huko, unachokifanya ni faster kabisa, unakuja YouTube kwa ajili ya kupata kutazama video na maelezo yote, uweze kuelewa kinagaubaga, uweze kuelewa kiundani zaidi. Sawa, nini ambacho sisi tunakuwa tumekuletea hapo na ni nini ambacho kinahusiana na jengo hili hapo. Nafikiri hapo tutaenda upande wa ambao kutakuwa kuna ile unit ya nje ya nyumba ambayo ina chumba kimoja single pamoja na choo chake cha public. Utapata kutazama vizuri, na lengo ya kupokea picha za namna hii ni kwamba pale ambapo utakuwa interested au utakuwa umevutiwa na ramani hii, basi uweze kuielewa ramani hii katika kila engo, na ndio maana najaribu kukuelezea kila sehemu ili pengine niweze kupunguza maswali ambayo utakuwa ukijiuliza kwamba hii ni vipi, hii inaendaje. Nafikiri hapo utakuwa unapata wasaa na kutazama vizuri zaidi. Kuna kitu cha ziada ambacho kipo kwenye ramani hii ambacho ni Master veranda. Kuna veranda ya upande wa master ambapo inaweza ikamruhusu mtu ambaye anaishi katika chumba hicho cha master kuingia ndani bila kupita sebuleni wala bila kupita jikoni, na ndio hii hapo unaweza kuiona hapo hiyo veranda, sio mbele ya nyumba hiyo. Hiyo ni veranda ya side ya upande wa kulia ambayo itamruhusu mtu ambaye anaishi kwenye chumba cha master kutumia veranda hiyo kuingia ndani na kutoka nje bila kupita sehemu zingine. Vile vile chumba ambacho ni single kinaonekana hapo na choo chake cha public. Kumbuka tu kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Lakini pia unaweza hakikisha tu umesubscribe katika YouTube channel yetu kuweza kufika na videos nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huo. Na pia ina faida kwa sababu wewe ambaye unatamani kujenga na bado hujajipanga sasa, basi unapokuwa na wasaa kutazama ramani tofauti tofauti, unakuwa unaangalia sasa ni kipi ambacho kitakuja kukufaa baadaye. Pengine unaweza kuwa unakusanya dots baadaye ukasema unapoanza tu ujenzi wa na mimi ninachokitaka ni hichi hapa na nitajenga hili hapa, kwa sababu tayari uelewa ushakuwa ni mkubwa sana na unaelewa vitu vingi sana vinavyohusiana na ramani. Kwa hiyo nikukaribishe sana, na pia kwa wale ambao wanapatikana Instagram msisahau kutufollow na tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.